Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihati ja'ala al-ardha karara wa hasaha bi sab'i samawati ja'ala fiha anhara wa fijaja wa jibalan rasiyati. Nahmadu tabaraka wa taala hamdan yaliqu dhati wa kamali sifati wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul arshi rafi darajat wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ismi Nasra Mbaule, wakaftu amamakum liulqiya ilaikumul mawdhu'a. Ijtanibu sab'al mubiqati. Ijtanibu sab'al mubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa nabii rehma na amani ziwe juu yake. Qala, amesema, ijtanibu sab'al mubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, wama hunna, na ni yepi? Qala, akasema, ashirku billahi, kumshirikisha Allah, wasihiru, na uchawi, wakatlu nafsa, na kuua nafsi, allati harrama Allahu, ambayo Allah ameiharamisha, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mala yatima, na kula mali za yatima, watawalli yaumu zahfi, na kukimbia siku ya vita, wakasfu musanatu muminatu afiratu, na kuwasingizia waumini wa kike waliojifanya ambao hawafanyi maasi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea Bukhari na Muslim. Yahdharu nabii sallallahu alayhi wasallam, anatahadharisha nabii rehma na amani ziwe juu yake, ummatahu, umma wake, minal wuqui, kuingia, fi dhunubi almuhlikat, katika madhambi yanayoangamiza, walqabaili alazimati allati tubiqu sahibuha wa tuhliku, na madhambi makubwa ambayo yanamwangamiza mfanyaji wake. Falwajibu ala muslim ayabtaida anha wama yukaribu ilaiha, na kilichowajibu kwa Muislamu ni kujiweka naye mbali na kila kinachomkurubisha. Wayahdhara alwuqua fiha, na anawatahadharisha ndugu zake katika kuingia humo katika haya madhambi. Wayahdhara alikhwana miltiqabiha, na anawatahadharisha ndugu zake katika kujibebea. Faman waqa fiha faqad dhalama nafsahu wa aradhaha liadhabi Allahi taala, na mwenye kuyafanya hayo atakuwa ameidhulumu nafsi yake na kuingia na kuipeleka katika adhabu ya Allah mtukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.